Baadhi ya vijana waliofikisha umri wa miaka 18 wameshindwa kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura lililoanza jana kisiwani Pemba baada ya vitambulisho vyao vya Mzanzibari mkaazi kumaliza muda wake wa matumizi bila ya kuvibadilisha kabla ya kuanza kwa zoezi hilo. Tujiunge na Muniri Zakaria kwa taarifa zaidi.
Channel 10 imetembelea vituo mbalimbali vya kuandikisha wapiga kura wapya walio katika majimbo manne ya Konde, Micheweni, Mgogoni na Tumbe yaliyopo katika wilaya ya Micheweni, kisiwani Pemba. Wakizungumzia zoezi hilo ambalo linafanyika kwa siku mbili kwa kila wilaya, baadhi ya wananchi na mawakala wa vyama vya siasa wamesema zoezi hilo limeanza kwa mafanikio makubwa licha ya kukabiliwa na kasoro ndogo ndogo ikiwemo kuharibika kwa baadhi ya majenereta na mazingira ya hali ya hewa kubadilika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Ndiyo, kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake, lazima hapa wakataliwe. Tumewarudisha kwetu kwa sababu hairuhusu Zanzibar ID ni expire date, mpaka ukabadilishe pe nyingine ndio uje tena hapa.
Na mategemeo labda pengine tutamaliza vizuri, ila wakati wa kuanza tumechelewa kuanza, sababu tumeanza kinyume na wakati, kwa sababu tumeanza saa 4 na dakika 23. Walikuwepo, jenereta ndo limekataa kuwaka, ila huko hatua kidogo umeme.
Hata hivyo, baadhi ya watendaji wa serikali pamoja na wasimamizi wa vituo kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar wamekataa kutoa mashirikiano kwa waandishi wa habari ili kuzungumzia baadhi ya changamoto na mafanikio ya zoezi hilo.
Na wewe umepewa dhamana kubwa ya kuzungumza. Sasa ungekuwa uyawezi au ungewaambia mimi siwezi.
Naongozwa kuna wakubwa zangu wakiniuliza nani kakwambia toe habari.
Munir Zakaria, Channel 10, Pemba.